Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Naam, karibu tena katika kipindi chako kipendacho cha Nje ya Uwanja. Nje ya Uwanja ni kipindi ambacho kinapewa nguvu kubwa kabisa na mtandao bora nchini Tanzania, sio mwingine ni Vodacom. Vodacom sasa hivi wana ofa ya kijanja, sio nyingine, ofa hii unaambiwa ni pindua pindua. Ukijiunga na ofa hii unapata SMS, dakika, MB na unazitumia kwa uhuru wako wewe mwenyewe. Kupata ofa hii unabonyeza nyota 149 nyota 01 reli. Ukishajiunga unapinduka na Facebook, unapinduka na WhatsApp kwa uhuru wako wewe mwenyewe kabisa. Pia leo tulikuwa maeneo ya Mlandizi kwenye uwanja wa RUVU Shooting tukiangalia mchezo wa Singida United dhidi ya RUVU Shooting. Mchezo huu umemalizika bila kufungana. Tupate maneno mafupi kutoka kwa mashabiki, wanazungumzia nini mchezo. Pia tumeona mashabiki wa Singida United wakilalamika sana, wakisema mpira ulikuwa kidogo mcheza kwao utunzwa. Wasikilize nini wanachokuwa wanakwambia.
Mimi ni Mr. Judika Munisi. Kwa kweli nimekereka sana kwa mpira wa leo, kwa sababu uchezeshaji wa refa kwa kweli amechezesha pasipo halali kabisa, kwa sababu kuangalia kama ile mchezaji wa Ruvu ameshika mpira kimakusudi kabisa ndani ya boksi pale, lakini ametunyima penalty mbili za wazi wazi. Hii ni hujuma kwa kweli, kwa kweli mimi sikuridhika kimpira. Okay, wachezaji wetu wako vizuri, tunashukuru Mungu, wakija tafanya vizuri.
Singida United ni timu ambayo imepanda daraja mwaka huu, lakini wako nafasi nzuri kabisa.
Ndio.
Hebu zungumzia hilo wewe kama shabiki wa timu yako.
Mimi kwa kweli shabiki timu yangu kwa kweli imepanda daraja, tumesajili vijana wako imara na ni wazuri. Tuombe Mungu tutafanya vizuri.
Ligi kuu ya Tanzania bara inadhaminiwa na Vodacom. Unazungumziaje udhamini wao kijumla? Unaona uko vipi?
Kwa kweli udhamini wa Vodacom uko vizuri na kwa kweli maendeleo ni mazuri kwa timu zote.
Unatumia Vodacom?
Ndio mimi natumia Vodacom.
Asante sana.
Asante sana.
Ya, naitwa Bahati Joni, mshabiki namba 1 wa Singida United. Nimeambatana na timu yangu kuja kushuhudia soka.
Timu yenu inafundishwa na kocha mzuri ametokea Yanga Africa. Unafikiria kocha huyu ndo anasababisha nyie kuwa katika hali nzuri ya matokeo mazuri au ni wachezaji tu wanajituma wenyewe?
Nafikiri Hans van Pluijm ni kocha mzuri ambaye kwa yeyote anayejua soka anafundisha soka inayoeleweka. Tatizo naloliona mimi kwa referees, home teams zinakuwa zinabebwa sana. Kwa mfano mechi ya leo ni open game ambayo tutakuwa tushinde. Tumepata open two penalties lakini refa hakuonekana kwa upande wetu. Kiukweli kwa mtindo na soka linavyoonyesha kwa mtindo huu, Tanzania haitasonga mbele kisoka.
Ligi hii inadhaminiwa na Vodacom. Unazungumziaje udhamini wao kijumla?
Udhamini wao kwa kweli ni mzuri, tofauti na miaka ya nyuma ambapo tuliona baadhi ya timu zilikuwa zikisuasua kutokana na kukosa mahitaji muhimu kama vile usafiri na mahitaji muhimu kama vile labda chakula na vitu kama hivyo. Lakini cha msingi ni kwamba Vodacom imeplay part kubwa kwenye kuendesha soka la Tanzania na kukuza soka la Tanzania kwa kuhudumia katika viwango vikubwa zaidi. Tatizo tu TFF wawe makini na mareferees wanaochezesha mechi zote za Tanzania.
Na hadi kufikia hapo niseme sina la ziada kwa wakati huu. Tuonane tena muda mwingine katika michezo mingine, lakini usisahau huko Kaitaba unaambiwa Yanga ameibuka kidedea, ameshinda goli 2-1. Goli la kwanza likiwekwa nyavuni na Obrey Chirwa na la pili likiwekwa na Ibrahim Ajibu. Hongera kwao sana Yanga.